Tumwadhimishe Bwana, mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa rehema, ninakushukuru kwa fadhili zako. Ramasoka.
Nichukue nafasi hii, kama unaandika, kichwa cha somo letu kinasema iandae kesho yako vizuri. Andaa kesho yako iliyo njema. Kesho inawakilisha maisha ya siku zijazo za kila mtu ambaye anapewa muda na Mungu wa kuishi. Na katika maisha ya kila mmoja wetu tunafahamu wazi ya kwamba siku tunazojaliwa na Mungu hatuwezi kuzijua idadi ya miaka yake na siku, lakini tunaishi kwa imani tukijua wazi ya kwamba Mungu anatupatia wakati na muda maalum wa kufanya vitu mbalimbali katika maisha, na hasa tukikubali kutembea na Mungu, kila mmoja wetu kuna mambo ambayo atayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jana tulizika mzee wa miaka 101. Ushuhuda mkubwa uliozungumzwa pale ulionyesha kwamba aliishi maisha ya kumpenda Mungu sana, maana wanashuhudia kwamba mpaka alipokuwa amezidiwa anapata tatizo la upumuaji, kila alipopata neema ya kuzungumza, wanasema aliimba wimbo unaosema nina amani ya Yehova moyoni mwangu. Ule wimbo unaimba kwa Kisukuma, ni wimbo maarufu sana. Hata waimbaji walipojaribu kuleta nyimbo zingine wakati wa kuaga mwili wake, walioagana naye wakaingilia kati, wakasema marehemu alisema wimbo utakaoimbwa wakati wa kumwaga ni huu. Basi tukajikumbusha, tukauimba. Unaimba kwa Kisukuma unasema hivi: Mola ningende nayo moyo gwane, Mola ya Yehova Mulungu, mlugendo lwa msi ikundindaga ilinongela kuyega. Yani amani ya Mungu ninayo ya kutosha moyoni, na siku zote nitembeapo duniani ndiyo inayonielekeza kwa nina furaha katika safari. Huyu mzee aliimba huo wimbo mpaka anakata roho. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa, watu wanashuhudia alivyoishi kwa kumpenda Mungu. Sasa yule mzee aliiona kesho yake mapema na akaiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha haya tunayoishi, Biblia inazungumza ni kwa namna gani unaweza kuwa na siku njema zijazo. Maandiko mengi yamezungumza, lakini mwenye kuyatayarisha ni mtu mwenyewe, kwa sababu Mungu hawezi kujigeuza kuwa polisi aje akukamate, akufunge kamba, akulazimishe kuishi maisha ambayo sio uchaguzi wako. Unachagua mwenyewe namna ya kuishi. Kuna watu wanachagua kuishi maisha ya ajabu na ya hatari zaidi, na kuna watu wanachagua kuishi maisha mazuri tu na ya amani zaidi, kama huyu mzee alivyoishi kwa amani. Hakuwa na ugomvi na mtu, alipatana na watu wengi, alitafuta amani na maisha yake yakaenda vizuri. Katika asubuhi ya leo, niombe ufungue Ibrania 11:24. Tunataka tuangalie kesho ya mtu mmoja alivyoiandaa vizuri. Mtu mmoja tusomee huo mstari wa 24. Ibrania Waebrania 11:24.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Ya. Ya. Ehe.
Narudia mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo,
Ya. Ehe, endelea.
akihesabu ya kuwa
Kushutumiwa.
kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maamuzi ya mtu anayeitwa Musa. Wote tunafahamu habari za Musa ya kwamba alizaliwa katika wakati wa karantini kali sana ya Waisraeli ambao walihamia Misri kwa sababu ya njaa, wakiwa watu 70, wakazaliana mpaka wakawa malaki. Mungu alisema mapema ya kwamba watakuwa wageni katika nchi isiyo ya kwao kwa muda wa miaka 400. Wakaishi Misri wakiwa hao watu 70 wameingia, wakaanza kuzaliana. I say, hao watu wakaongezeka mpaka nchi ya Misri ikafika mahali ikaona ya kwamba hao watu watatuzidia na mwisho wa siku watachukua nchi. Mfalme yule ambaye alipokea utawala wa Farao aliyemjua Yusufu akaanza kuwatesa na akatoa amri watoto wote wanaozaliwa wa kiume wauawe. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi wanaume wakiuawa manake uzao umepotea, si ndio jamani? Mama yetu atakumbuka kuna wamama hapa waliishi hapa Mwanza miaka ya nyuma. Tunamkumbuka Mama Sirika, mama yetu. Mama Sirika na Helen na Eva ni miongoni mwa wamama walioathirika na kukosa waume kwa sababu ya vita. Waume wa umri wao wengi waliuawa na vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hiyo nchi ya Finland ikapungukiwa na wanaume. Unaona? Kwa sababu Sirika alikuwa na ndoto za kuolewa, mwisho akaona abadilishe nchi, akahamia Canada, na huko akabahatisha mchumba akiwa na miaka 50 na Sirika akaolewa mpaka wa leo. Sirika uliyemfahamu sio yule unayemuona leo, alishanenepa, amekuwa mtu mwingine. Mungu alimpa hiyo neema, yeye akabahatika akapata mme, anaishi huko mpaka leo. Kwa hiyo maadui hao wakaona wamalize wanaume wote. Sasa Musa akazaliwa kipindi ambacho manesi kama mama yetu aliyeshuhudia hapa na watoto wake, yeye ni mkunga kwa professional, ni muuguzi. Wanajua umuhimu wa namna gani mtoto utamlinda na kumfanya abaki salama wakati wa kuzaliwa, ama utachangia apoteze maisha. Sasa manesi wakapewa amri, kila mtoto wa kiume anayezaliwa auawe. Sasa mama Musa alipokwenda kujifungua, cha ajabu yule nesi aliyepewa kumzalisha alipomwona Musa anatokea, yule nesi akazidiwa na upako wa uzuri wa Musa. Akasema hivi, na katoto kazuri haka nikakunyonga, hamna, siwezi nikakanyonga. Akamwacha. Alipomwacha akajiuliza, sasa tunabakije kuhusu amri hii? Basi mbinu zikatengenezwa kwamba huyu mtoto ufanyike mchakato wa kumfanyia namna. Mama yake akasema, kwa kuwa agizo la kuuawa kwa watoto limetolewa, lazima huyu mtoto tumtoe tumpeleke mahali, maana tutakiuka amri na sisi tuuliwe. Kwa hiyo ukasukwa mpango, dada yake Musa na mama yake wakapeleka mtoto kwenye mto Nile, wametengeneza na kasafina, wakakawekea lami ili kuzuia maji yasiingie.
Musa akaenda kuwekwa mahali ambapo huwa amezoea kuja binti Farao kuoga, akawekwa hapo mtoto. Masaa yakafika, Musa analialia kwenye safina yake humo, mama na mtoto wamejificha mahali, kila mtu sehemu yake, wanaangalia atakaompata mtoto mwishoni. Mwisho wa siku yule mama akafika, akaona kuna chombo pale kinaelea. Alipochunguza vizuri, ghafla akasikia sauti katoto kanalia, akasema nimeokota mtoto. Binti Farao alipomwangalia yule Musa, akaona ni katoto kazuri kanapendeza. Sasa Miriam akajitokeza wa kwanza kumpa hongera, hongera kwa kuokota katoto kazuri, kumbe ni dada mtu. Unaona, stori zikapigwa hapo. Mwisho Miriam akashindwa kujizuia, akamuuliza, nikusaidieje kumkuza huyu mtoto? Nitafutie mama wa kumnyonyesha. Kwa Miriam ilikuwa kazi rahisi. Akaenda kwenye kichaka alichojificha mamake na Musa, akambonyeza, ajira imepatikana ya kunyonyesha mwanao. Mama akatokea akamchukua mwanaye vizuri. Ndivyo Musa alivyookolewa, akaanza kunyonyeshwa kwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akakuzwa. Alipoachishwa kunyonya akarudishwa kwa mwenye naye, kwa binti Farao. Musa akakulia hapo toka utoto wake, anaelezwa wewe ni Misri kabisa, wewe ni mtu wa Misri hapa. Musa akaendelea katika Injili, katika waraka wa Yohana, Biblia inasema ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Sasa Musa, ule uzao wa Kiebrania haukuzimika, hata kama alikuwa mtoto mdogo asiyemjua mama yake baada ya kuendelea kukua, lakini akawa anasikia moyoni, mimi sio Misri kabisa. Bila shaka hawa ndugu wanaohangaika, hawa watumwa hawa ndio ndugu zangu. Mtu mmoja akasema, wewe peleka kwenye pori lolote ambalo hakuna kuku hata mmoja, ukachukue kakifaranga kadogo kenye asili ya jogoo ukakaweke huko. Siku kakikua na kuwa jogoo, hakatahitaji shule ya kujifunza kuwika. Katawika tu kwa sababu uzao wa jogoo umo ndani yake. Sasa Musa akaanza kusikia mimi si mtu wa hawa wa ndugu, na akasomeshwa. Biblia inaeleza ya kwamba akasomeshwa mpaka akawa kiongozi maarufu aliye na uwezo wa kusema na kutenda. Na ndio maana alipotoka siku moja, wakati ile hali inamsukuma, anaona ya kwamba mimi mahali hapa nilipo sio penyewe, sio mahali pangu. Mimi naona kesho yangu sio kuishia Misri hapa kuwa Farao na kisha nife nizikwe kwenye mapiramidi. Mimi kesho yangu ni kuwa kiongozi wa kiroho, kisha niende niishi na Kristo katika ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akapiga hesabu. Siku moja akafanya zoezi moja la kutoka ikulu bila kuaga, akawatembelea ndugu zake mitaani aone wanahangaikaje. Ndipo anakuta Mumisri na Mwisraeli wanapigana, amedhulumiwa. Unaona Musa alichokifanya, yaani ile hasira, ule uchungu na wivu wa ndugu zake kuteswa ukamshika moyoni, akasema haiwezekani huyu mtu afanye nini, afanyie hivi ndugu yangu. Unajua Musa alikuwa, kwa habari ya jeshi, alikuwa ni komando maarufu kwa mafunzo ya Misri. Hakuna Farao ambaye aliishi hivi hivi bila elimu ya kijeshi. Sasa Musa alichokifanya kwa ukomando wake, akamuua Misri ndani ya dakika moja, na mazishi ya kuchukua hata dakika 10. Alishamaliza kuzika bila kusaidiwa na nzengo, na kisha akaanza kupiga mluzi akaenda zake. Na jambo hilo wengi hawakuliona wala kulishuhudia. Akamzika. Siku ya pili anatoka tena, anawakuta ndugu zake wenyewe wao kwa wao wanagombana, wamedhulumiana. Anawauliza, ndugu zangu, mbona mnafanyana mambo haya na ninyi ni uzao mmoja?
Mmoja akamwambia hivi, unataka kutuua na sisi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akasema, nilifanya hili jambo kwa kificho, kumbe limejulikana. Akagundua mambo yatakuwa magumu, ndipo akaamua kuondoka. Lakini tayari alikuwa ameshaamua kutoka moyoni ya kwamba mimi sitakubali kuitwa tena mwana wa binti nani? Farao. Na bahati mbaya sana kipindi hicho Farao hakuwa na mtoto wa kiume. Yule babake na yule mama alikuwa amemzaa tu yule binti, akamkuza Musa ili siku moja awe mrisi wa ikulu ya Misri na ndio awe Farao. Kwa hiyo Musa akakimbia kutoka mbele ya serikali ya Misri akaenda mpaka Midian. Wote mnafahamu jinsi alivyofikia kwenye kisima, akasaidia mabinti wa Yethro kunywesha mifugo, na baadaye wakafikisha taarifa nyumbani, akaambiwa akaribie nyumbani. Amefika pale akapewa mke, maisha yakaanza. Miaka 40 anachunga kondoo, na baadaye Mungu anamtokea anamwambia, nimekuita ukanitumikie na ukaokoe wana wa Israeli. Kwa hiyo safari ya Musa na Mungu ilitokana na maamuzi yake. Ndugu zangu wapendwa, kesho ya kiroho ni maisha ya uzima wa milele ambayo mimi na wewe tunayatarajia, na maisha hayo yanapatikana tu kwa kumwamini Yesu na kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu mpaka mwisho, sio maisha ya utakatifu wa kitambo kama ndugu fulani wanavyoamini ya kwamba yeye akiamini akabatizwa basi imetoka, hata aishije ule ubatizo utampeleka wapi? Mbinguni. Ni kuishi katika maisha matakatifu mpaka mwisho. Lakini kesho ya kimwili ni kutembea katika mchakato wa kuyafikia maisha yaliyokusudiwa na Mungu ndani yako. Maisha hayo hayaji kwa siku moja. Wewe kama umekusudiwa na Mungu uishi kwa kutajirika hapa duniani, mchakato wa kufikia utajiri sio siku mbili wala tatu. Mungu atusaidie sana. Ukiwauliza waliofanikiwa katika masuala ya dunia hii, wamepitia mambo mengi, wamepitia shida za hapo na pale, wengine kudhulumiwa, wengine kunusurika kuuawa. Nikaongea na ndugu mmoja majuzi katika mji mmoja kule Marekani ambaye anafanya kazi zake zinampatia hela nyingi tu kwa siku. Siku moja amepokea hela zake vizuri, anaenda mahali fulani, ghafla akastukia mbele yake inasimama gari, na kwenye gari ile wakashuka watu wawili, wakamkingia bunduki hivi, wanamwambia weka kila kitu ulicho nacho. Kabidi atoe hela zote, dola alizopokea akawakabidhi. Yaani ndugu zangu, shetani yuko kila mahali, anatumikisha watu. Huyu ndugu hakujua kama Marekani anaweza kuvamiwa na bastola hivi, anaambiwa toa hela. Ikamtokea, maana hii ni dunia, akanyang'anywa hela zake. Sasa kunyang'anywa hela zako leo sio mwisho wa wewe kufanya kazi, utaendelea na kazi, na kama Mungu amekusudia kufanikiwa utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikaenda hizo hela. Lakini na katika maeneo yote haya mawili kuna gharama za kulipa. Yesu anasema anayetaka kumfuata ajikane na uchukue nini? Msalaba, kisha mfuate. Mathayo 16:24. Haya ni maneno ya Yesu, na Yesu hajabadilisha kauli kwamba ukitaka kumfuata kwa ufanisi ufike mbinguni ni kujikana, hakuna badala yake. Lakini pia eneo la kesho ya kimwili ili ulifikie ni kuishi katika kanuni zinazoleta mafanikio ya maisha haya. Mfano, unataka kuwa mwanariadha, mkimbiaji mzuri wa mbio ndefu, ili ukienda kwenye mashindano ushinde. Sawa sawa, wapendwa, kuna kanuni zake. Ukitaka kuwa mwimbaji mzuri na sauti yako ibaki salama, mwalimu wa kwaya, unakubaliana na mimi kwamba unaweza kulazimika kujizuia baadhi ya vitu kuvinywa ili sauti ibaki salama? Nyinyi mliofanya shooting na recording ya audio mnajua nini kinalinda sauti. Kwa mfano, ulikuwa na sauti yako imetulia tu vizuri, unataka kuimba, alafu ukachochea maji ya baridi yaliyoganda kabisa, Mwalimu Esther, unaniambiaje? Hiyo sauti itatoka? Yaani umejiroga mwenyewe kwa hamu yako na kiu yako. Yaani unaangana na sauti nzuri. Wakikuambia unaimba sauti ambayo wanaita wataalamu wa sauti ni mono, yaani haina mchujo uliojipanga, unasema wanakunyanyapaa waimbaji wenzako. Sasa ukitaka kuimba vizuri, siri ni kujizuia na baadhi ya vitu. Kwa mfano, mwanariadha katika Korinto wa kwanza 9:28, Korinto ya kwanza 9:28 anatuambia Paulo mtume hivi, Korinto ya kwanza 9:18 anasema 28, samahani, anasema hivi samahani ni 25, 25. Basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Yaani anayeshindana katika michezo anajizuia na mambo mengi. Mojawapo, mtu anayeshindana katika michezo ya kukimbia anajizuia kula vitu vya sukari nyingi. Ukimkuta mkimbiaji wa riadha ameruhusu minofu ijae hapa, huyo kwenye riadha amejitoa, hawezi kutembea katika riadha vizuri. Ukimkuta mwanariadha anakula mboga zenye mafuta mengi, huyo ameshajifuta kwenye riadha. Nilisema majuzi nikiwa mahali fulani, nikamwambia mkimbiaji mmoja nipeleke kwenye mazoezi. Tukaenda naye kwenye mazoezi. Yule ndugu alinitembeza kilomita 7 ndani ya muda mchache sana. Alikuwa na kitu chenye kuhesabu, nikamuuliza tumemaliza kilomita ngapi? Akasema tayari kilomita 7 zimeisha mzee. Nikamuuliza bado unataka tuendelee? Akasema mimi ndio nimefika katikati ya mazoezi yenyewe. Nikamwambia ndugu yangu, si uniongezee kitu cha kuongeza nguvu? Akanitafutia kinywaji kimoja nikanywa. Nilipokwenda kupima calories 400 zilikuwa zimeungua, mpaka nikasikia mwili unapepesuka. Mazoezi. Sasa yeye akaniambia hivi, sisi tunaofanya hii michezo, vitu tunavyotakiwa kunywa lazima tuchague. Mimi kwanza akaninunulia hicho kinywaji, ukikiangalia ni kama soda hivi, lakini si soda, ni kinywaji fulani na kikawaida. Sasa unakuta iko miiko ya kila kitu ili ufanikiwe, lazima ukubali kuiheshimu ili ufike kwenye malengo yako. Lakini si hivyo tu, kuna kufanya kazi kwa bidii na kuna kupanua ufahamu wako katika yale mambo ambayo unayaendea. Kuishi Ikulu, unaamkia sambusa sijui na nini na chai za kila aina, lakini unaenda jangwani kukanyaga mchanga na kupigwa jua. Hayo ndiyo maisha Musa akachagua, ambayo yamemfanya hadi leo tumfahamu Musa. Musa angebakia Misri, nani angemjua leo? Hakuna mtu angeshughulika naye, kwa sababu wewe kwenye kumbukumbu zako hauna jina la Farao hata huyu hata mmoja. Hiyo ni kuonyesha hivyo. Lakini pia Yusufu alipitia mchakato mgumu sana, na katika mchakato ule ili afikie kwenye yale ambayo Mungu alimuonyesha kuwa nayo, alipita kwenye wakati mgumu. Unaweza ukaona Mzee Ibrahimu baraka yake ilikuja uzeeni, na Mungu alimuonyesha mambo atakayomfanyia. Aliyapata ndani ya miaka 10. Jamani, ni miaka ya kutosha ilipita, na ndipo mambo yakatokea. Mtu ili aifikie kesho yake lazima atambue mambo ya kuzingatia na ya kufanya, na yako mambo ambayo yanaweza kuharibu kesho ya mtu asipofahamu.
Jambo la kwanza ambalo linaharibu kesho yako usipokuwa makini ni kuishi maisha yasiyo na mpangilio, maisha ambayo kwa kifupi na kwa ujumla, maisha ya kukosa maono. Mungu atusaidie sana. Yaani unaishi maisha tu kwamba bora kumekucha, lakini huna mpango wa picha yoyote ya siku zijazo za maisha yako. Ni lazima kila mmoja wetu uwe na maono kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya familia yako, kwamba familia yangu hii katika miaka 10 ijayo au 20 ijayo, kama Mungu ananiweka hai, ningependa tuwe mahali fulani. Katika picha hii unaanza kuiona kwa imani katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutie moyo kwamba hata kama unajiona una miaka mingi kidogo ya umri wa kuishi, usisikilize dunia, maana dunia ina kanuni zake. Kanuni za dunia ni hizi. Dunia inaamini kwamba ukivuka umri wa miaka 40 mpaka 60 hujapata hela, dunia inaamini kwamba wewe umechelewa kupata nini? Yaani wewe swala la kutafuta pesa agana nalo, liambie bye. Sawa sawa jamani, hiyo ni dunia. Lakini kwa Mungu una nafasi ya kufanya mabadiliko na mageuzi ya maisha yako katika wakati uliokusudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama Mungu angekuwa anafuata kanuni ya dunia, Ibrahimu asingekuwa na mtoto mpaka leo. Tusingekuwa tunazungumza habari zake. Mzee mmoja akaishi miaka 60 hiyo ikakatika. Akiwa na miaka ya kuelekea 70 na amemtumikia Mungu, na baadhi ya ndugu zake wameshamtamkia, wanasema haya mambo yenu ya wito wito haya, utakufa vibaya, hautakuwa na nyumba wala maisha mazuri. Mungu akamletea muujiza wake katika mwaka wa 60 na kitu, akapata nyumba nzuri ya kifahari ya vyumba 6 na sebule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vinavyotoka kwa Mungu haviangalii kanuni ya dunia, vinaangalia kusudi la nani tu? La Mungu. Mungu anaweza kukufanikisha katika wakati ambao hata watu wengi wamekukatia tamaa kwamba na wewe ni miongoni mwa watakaofanikiwa. Lakini ndivyo Mungu anavyoweza kufanya ili watu wabaki wanajiuliza imekuwaje. Kwa hiyo kukosa maono ndio kunapelekea mtu asiandae kesho yake vizuri, maana hana pa kuanzia, haoni anakoelekea, ila anaona anakotoka tu. Ukimuuliza nini kifanyike haelewi. Hapo ili itimie, huku ukimwomba Mungu kwa mipangilio. Mungu hajibu maombi ya zigizaga, hayaeleweki unatoka wapi na unaelekea wapi. Mungu ni wa mipango, akipanga jambo unamuomba kwa kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia. Nikupe mambo machache yanayoweza kukusaidia ufike kwenye kesho yako vizuri. Mojawapo ni kuwa na maono. Ni hiyo maono, Mithali 29:18. Maono yatakupatia picha ya siku zijazo. Picha ya siku zijazo. Unapoipata ile picha, unajiuliza kwenye siku hizo zijazo nifanye nini kufika hapo? Unaanza kupambana. Kama ni kijana unasoma, unasoma kwa bidii bila kujali wengine wanategea. Sawa sawa jamani. Nikaenda kwenye chuo fulani, tunasoma mpaka saa 8 hatulali. Ndugu mmoja anasema sisi mambo ya kujitesa namna hiyo naacha usingizi hatuwezi, yupo Roho atatusaidia. Anaanza kusoma, yaani ni mtu kuchanganya mafaili. Wajibu wako unampa Roho, wajibu wa Roho unaubeba wewe. Sasa hapo unachanganya mambo mangapi? Mawili. Lazima wajibu wako ufanye. Roho Mtakatifu anataka wewe usome ili afanye kazi tu ya kukukumbusha kwenye mtihani. Sasa wewe unategea kusoma, unataka Roho sijui ajifunue kwa muujiza gani? Wewe soma, alafu ndiye atakuwa anatoa katika hayo uliyojifunza, anakuletea picha.
Na mambo yanaenda vizuri. Nataka kukuhakikishia kwamba wewe fanya kitu kile ambacho Mungu anakupa hiyo picha, hata kama watu wengine watastaajabu na kusema haya anayoyasema ni mambo makubwa mno, hayawezi kutimia. Kumbuka, katika Mungu kila kitu kinawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana. Ona Mungu aliponiokoa akanitamkia anayafanya mambo yote kuwa mapya. Nimeyaona kweli yanakuwa mapya. Hata siku ninasafiri kwa mara ya kwanza kwenda kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa ambao watu walikuwa wananitisha, wanasema ukifika hapo mpaka uongozwe kwa mkono. Mimi nikafika hapo, napita kila kona kila kona, nikaingia mpaka kwenye ndege ya pili huyo. Wala sikutumia huo usafiri ambao rafiki yetu mmoja tulimshauri juzi kuutumia, kwamba ukiona wewe huwezi kuwasiliana na watu, jisalimishe kwa kusema ya kwamba ninakoenda sikujui. Wanakuchukua kwenye wheelchair tu. Siku hizi mambo yamerahisika sana, hata kama hujui Kiingereza, hujui lugha nyingi, unasafiri iwe kwenda Marekani unaenda, iwe Ulaya unakwenda. Kuna ka utaratibu kazuri. Wewe unajifanya tu kama ni begi tu hivi. Unafika kwenye uwanja wa ndege unawaambia mimi siwezi kuzungumza na watu, kwa hiyo andikeni kwamba nitatumia wheelchair, kile kiti cha kukaa. Unapofika wanakupeleka tu chwaa mpaka pale unapotakiwa kuingia. Unanyanyuka, unaingia, unaenda, unafika. Sawa sawa jamani, unakwenda tu bila shida. Kwa hiyo hiyo hata haikunitokea, lakini ukisikiliza watu watakuvunja moyo. Niliwahi kusema hapa siku moja, mama mmoja kutoka Sumbawanga akaja Sanjaranda akatukuta na watoto watatu, anaingia kwenye darasa la Kiingereza, wengine wanamcheki kuanzia kichwani mpaka miguuni, wanasema basi Kiingereza kitakuwa kimenoga na wewe ukikijua. Lakini yule mama akukatishwa tamaa, akasoma. Mwisho wa siku tukaenda kumsikiliza anafanya mtihani wa vitendo, akatuhubiria nusu saa nzima anaongea Kiingereza na haishiwi maneno. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na maono tu Mungu atakusaidia. Lakini jambo la pili, kuwa na imani kwa Mungu. Wakati mwingine tunapomuomba Mungu atupe maono, anasema na sisi hata mambo yanayopingana na hali inayotuzunguka. Na ukishare na watu wanakuambia hicho kitu hakitekelezeki, hakiwezekani, wewe muamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwaambia Jumapili hivi, Mungu amesema na moyo wangu kwenye kanisa hili kuna siku hatutachangisha milioni 20 wala 10, zitatolewa na mtu huyu. Mimi nimeshaona na ninakwambia, ili ushuhudie hayo, muombe Mungu akupe uzima. Bwana atafanya na zaidi ya hayo, maana Mungu wetu anaweza kila kitu. Lakini jambo la tatu ni uaminifu. Uaminifu utakubeba katika mambo mengi sana ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Ili ufike kule Mungu amekusudia, lazima usalie kwenye uaminifu. Uaminifu ni jambo la msingi na la muhimu sana. Niliwaeleza Jumapili iliyopita kwamba kuna mtu nilimpelekea hela zangu kwenye mashamba ya kilimo cha umwagiliaji huko Morogoro. Zile hela akazila, akakataa kupokea simu yangu. Mimi nikabaki kumhurumia tu. Yeye hakujua kama mimi nilikuwa nampima nione kama ni mwaminifu, ili ikiwezekana nimpelekee mradi wa kulima hata eka 50. Sasa amekula mbili, amejimaliza, hatutakutana naye tena katika business. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa mwaminifu, haijalishi huna hela, wapo watu walio nazo, Mungu atawaamuru waje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu anaokupa wewe, fanya kwa uaminifu, Mungu atakusimamia tu. Si watu waliofanikiwa, sijui yani mwandishi wa Mhubiri anasema si wenye nini? Wenye hekima wapatao chakula, wala yeyote apataye upendeleo, lakini wakati na bahati huwafikia wote. Bwana tusaidie sana. Mungu anaweza akakusaidia akakufanyia kitu na ukabaki unashangaa tu. Niliwahi kusema siku moja mahali hapa kwamba mimi sina hela, lakini naweza nikatoa kauli wewe ukapata hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazungumza tu, Siku moja mimi nikapata muujiza, mtu mmoja ambaye wala hanifahamu akaambiwa tu na mtu, akaambiwa hivi, msaidie huyu mchungaji dola 10,000 miaka 3 iliyopita. Sijawahi kumuona na sijamuona. Nikastukia hela zinashuka kwenye akaunti, nikazicheki zimebadilika kwa hela ya Kitanzania milioni 27. Watu wakaona nanunua magunia ya mipunga, gunia 500 sijui ngapi. Kumbe neema imenitokea kupitia mtu mmoja aliyeniamini. Jina la Bwana libarikiwe. Nikabarikiwa kwa njia hiyo. Sasa huyo mtu aliyeniazima hizo hela akanyamaza. Baadaye nikiwa mahali fulani nikapigiwa simu na yule aliyenisemea, akasema mpelekee yule jamaa hela zake, anazihitaji sasa. Hapo ndipo nitaona naye kwa mara ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kutia moyo, vitu kwa Mungu vinawezekana kwa imani, na Mungu uzuri wake hafanyi tathmini ya kukucheki kwa sura, ni mrefu, ni mfupi, ni mweusi, sijui ni mwembamba, ni wa namna gani. Anakupa kwa kadri ya neema yake tu, ili mradi uwe mwaminifu. Bwana tusaidie sana. Nataka kutia moyo kwamba hebu dumu katika uaminifu. Nikamshuhudia kijana mmoja ambaye alisimama katika uaminifu, alikuwa hapa Mwanza, anamfanyia mtu kazi zake, anasafirisha fedha kwenda benki milioni 100, 200. Marafiki wabaya ndio wanaharibu watu. Rafiki yake mmoja alipojua anabebaga hela, akamwambia hivi, unabeba mpaka milioni 300 bado unarudi, si utoroke nazo? Yule jamaa akasema hivi, mimi bwana, hapa nilipo nafanya hii kazi, niko kwenye mazoezi ya kumiliki hela na mimi ipo siku Mungu atanipa za kwangu. Siku ya siku ikafika, yule kijana akaagana na tajiri wake akamwambia, na mimi nikupatie mbegu ya mradi sasa, uende ukafanye mwenyewe. Yule ndugu akaenda akanunua limulima huko Geita, hajui hata kama lina dhahabu. Siku ya siku likaonekana lina dhahabu nyingi. Leo hii huyo jamaa anatembea kwa kulindwa na bastola zisizopungua 4. Mungu atusaidie sana, kutokana na wingi wa hela alizonazo, na bado ni mpendwa aliyeokoka, anampenda Mungu na kumcha nani? Tusimame katika uaminifu wapendwa, maana Mungu anaweza kutubeba tuione kesho yetu ikiwa njema. Lakini si hivyo tu, uvumilivu pia utakufikisha kwenye lile eneo ambalo Mungu anataka. Ibrania 6:11 hadi 12 anasema tukawe wafuasi wa hao wazirisio ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Kuwa mfuasi unayeweza kuvumilia, lakini pia kumpenda Mungu ni jambo jema. Ufunuo 12:11, upendo utakufikisha kwenye hatima yako, upendo kwa Mungu. Lakini si hivyo tu, kumtumikia Mungu kwa bidii. Ayubu 36:11, tumikia Mungu kwa bidii. Anasema kama wakisikia na kumtumikia, nao watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika nini? Katika furaha. Ukiamua kumtumikia Mungu ndani ya nyumba ya Mungu vizuri kwa bidii, utapisha siku zako kwenye kufanikiwa na miaka yako katika furaha. Huwa ninasema habari ya mafanikio ya mtu wa Mungu sio mafanikio ya vitu vya mwili tu. Mafanikio ya mtu wa Mungu yanaanza na maisha ya kiroho. Sawa sawa, wapendwa, unafanikiwa kuwa na maisha yasiyodaiwa neno na adui. Wewe na Mungu ni marafiki, una amani, unaishi vizuri maisha yako na Mungu bila shida. Lakini si hivyo tu, unapisha siku zako katika furaha. Ni jambo zuri sana kuishi maisha ya furaha na amani, au namna gani wapendwa? Furaha ni ya muhimu. Unaweza ukawa na maisha mazuri ya kimwili, lakini amani ya roho haipo, kwa sababu kuna mambo hayajakaa vizuri.
Na mimi nasema Mungu akitaka kukubariki, bora akubariki kwanza na maisha yako ya rohoni, kwa sababu ya nje ni ziada na ya kiroho tutaishi nayo milele. Sawa sawa jamani. Mtu ukikosa amani ya kweli moyoni, maisha hayaendi na hayana ladha hata kidogo. Niliwahi kuambia hapa siku moja, nikaenda kuhubiri huko Kahunda, afisa mmoja wa serikali akaokoka. Ilikuwa siku ya Krismasi. Tulipofika mwisho wa ibada, ananiuliza hivi, mchungaji, kwa nini usiendelee kuhubiri tu mpaka jioni? Nikamwambia huwa kuna kula pia. Akasema mimi hata njaa sisikii, furaha nilionayo natamani tubaki tu mkanisani. Nikagundua ni mtu aliyetembea bila amani miaka ya kutosha, lakini akakutana na Mungu akampa utajiri wa rohoni kwanza, ile amani ya kweli. Ndio maana Yesu akasema, amani yangu nawapa niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ya ulimwengu wakati mwingine inaletwa na vitu tu. Unamkuta mtu ana vitu, hapo ndipo anasikia ana amani. Vitu vikitoweka anachanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Anachanganyikiwa kabisa, anaona kama atakuwa mgeni wa nani. Hamjasikia watu wanaibiwa tu vitu, wanaanza kulia, takuwa mgeni wa nani mimi, wakati ana ndugu wengi tu wa kuwatembelea. Mgeni wa nani? Umeibiwa begi la shilingi 50,000, halafu mpaka unalia unasema utakuwa mgeni wa nani? Sio kitu atakupa mtu mmoja tu. Sawa sawa jamani, ni muhimu tuwe na amani ya kweli ya Mungu, lakini pia kitakachokufanikisha mpendwa ni kumtafuta Mungu. Jizoeze kuishi maisha ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu, anasema katika Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Ukisoma ile kitabu cha pili cha Nyakati 15, ile mistari ya katikati pale, Israeli walipokumbuka kumrudia Mungu, halafu akawatokea akatatua shida zao. Neno la Mungu linasema wakaweka agano la kumtafuta Bwana, na kwamba atakayekataa kufanya hivyo atauawa, awe mtu mzima au mtoto. Maana yake shida na tabu ziliwachosha, wakaona ni bora kuishi maisha ya kumtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafute kumtafuta Mungu sana kwa bidii, kwa sababu ndugu zangu wapendwa, haya maisha ya dunia hii leo yana mikanganyiko mingi, hayaangalii una kitu au huna kitu au una nini, lakini cha kwanza kabisa kuliko vitu vyote, uwe na Mungu wa kutosha kwenye maisha yako. Mungu akikuzunguka, haya mambo mengine ni ziada tu, yakienda vizuri yasiende vizuri, kama Mungu yupo vitu vipo, maana unaye aliye asili ya vyote. Ni swala la muda na wakati tu kuvipata. Anachokutaka wewe ni kuvumilia na kuendelea kungoja, utamuona anafanya. Ndio maana nawaambia vijana wa leo na mabinti wa leo, acheni kutembea kwa kuongozwa na macho ya nyama. Unapata mchumba, unaanza kumtathmini kuanzia kichwani, ana nyumba ngapi, sijui ana nini. Anaweza akakuoa na nyumba 4, lakini ndani ya nyumba moja ya kifahari ukaenda kuokota teke la kukutoa utumbo nje. Bora umemtafuta Mungu akakupatia mwanaume ambaye haijalishi hana kitanda cha 6 kwa 6, ana cha 2 kwa 3, lakini yuko na Mungu wa kutosha ambaye atawatunza na kuyafanya maisha yenu yaendelee. Acha kuangalia mavitu, yana tabia ya kupukutika tu, yanaisha. Kina baba ni watu wa siku nyingi hapa Mwanza kulikuwa na Mashiku Investment, unaiona hata moja barabarani. Kamuona mtu mmoja anafunga suruali mpaka tundu la mwisho amekonda. Mtu anayefahamu akaniambia, unamfahamu tajiri aliyekuwa anamiliki mabasi anaitwa Wenyeji? Wenyeji Basi Service, ndio huyo aliyefunga mkanda ameubana mpaka tundu la mwisho. Hakuna basi hata moja mpaka leo barabarani. Ilishakuwa historia, lakini aliye na Mungu hafilisiki mpaka Mungu uliye naye wakunyang'anye. Mungu ukitembea naye vitakuja visije, lakini siku moja vitahudhuria kwa namna ya pekee. Usifadhaishwe, Umedhulumiwa na mtu, usiumie kwa presha. Mshukuru Mungu kwamba wewe ulikuwa unaona hadi wakati ananiibia, lakini najua wewe una vitu zaidi ya vile alivyochukua. Bwana, najua utanisaidia, nitaendelea kwa upya. Lakini udhulumiwe kwa shilingi sijui elfu ngapi, usingizi hauji, mpaka unaanza na kuwaza, wakipima mapigo ya moyo yamefika karibu 200, utaupasua huo moyo. Hiyo shilingi ni ndogo sana. Mwachie Mungu, atakusimamia na atafanya maisha yako yanawiri. Simama tumshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema. Endelea kuiandaa kesho yako kwa njia ya kumtumainia Mungu na kuwa na maono na kumtafuta yeye siku kwa siku. Yeye ni Mungu asiyechoka wala hazimii. Mchana wa leo, hebu tupate wakati wa kumwendea Mungu. Nataka kila mmoja wetu awe na wakati wa kumwambia Mungu nini unachokiona mwaka 2023. Mwambie Mungu ya kwamba natamani kesho yangu ya mwaka 2023 uibadilishe iwe tofauti. Kesho yako ni kubwa kuliko leo unavyojiona. Ni lazima uendelee kumtumainia Mungu na kumwamini ya kwamba atakusimamia na atakusaidia. Yeye ni Mungu atupae neema siku kwa siku, ana uwezo wa kutuvusha hata mahali ambapo tusingeweza kuvuka sisi wenyewe kwa akili zetu. Ninakutumainisha ya kwamba huyu Mungu ambaye tunazungumza habari zake, yeye haahirishi mambo kama watu wanavyoweza kuahirisha. Watu wanaweza kukuahidi baadaye wakafuta mpango huo. Mungu katika ahadi zake hajaahirisha hata moja. Kwanza ameahidi kutupa Roho Mtakatifu ili abaki na sisi katika wakati wa kuhangaika na dunia hii. Yeye ni mfariji wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ni msimamizi wetu. Ametuahidi kuishi maisha ya kuto kujipigania, yeye anapigana kwa ajili yetu. Hebu mchana wa leo tukiwa mbele za Bwana, nikuombe tuimbe wimbo huu kwa pamoja, kisha twende kumwomba Mungu. Pata muda wa kufungua moyo wako, useme na Mungu juu ya maisha yako tunapoimba wimbo huu kwa ajili ya neema ya Mungu iliyoko mbele yako. Twende tukaombe. Hebu niombe kii, tuanze kuimba. Hallelujah. Glory to you, our Lord. Thank you, Lord Jesus. Nakupenda, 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 Yesu. Bwana nakupenda wewe, Bwana, ninakuomba ujalie maono watu wako, ujalie kuiandaa kesho yao vizuri, ujalie kuwaonekania kila mmoja kwa namna ya pekee. Bwana, tunakuhitaji kama kanisa, utembee na sisi mwaka huu wa 23. Bwana, utuonyeshe yaliyo mema, kwani machozi yetu na kilio chetu nikuelekee wewe Bwana, utakayetokea mara utakayetufanyizia nafasi kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe uliye ngome na ngao, tumaini na tegemeo. Saidie kila mmoja wetu kutambua anatoka wapi na anaelekea wapi, maana wewe umeahidi kutupeleka mahali ulipopakusudia. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, jifunue kwa upya kwa ajili ya kanisa lako, kwa upya kwa maisha ya kila mmoja binafsi. Jina lako litukuzwe Mfalme, maana wewe unatupenda na unatujali. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana uliyejaa neema. Hebu tukiendelea kuwa katika uwepo wa Mungu, yawezekana unahitaji neema ya Mungu kwenye eneo fulani ambalo unaona hakika haupati mwelekeo wa kukufanya utembee kwa furaha na amani. Unahitaji msaada wa Mungu akushike ili uweze kuvuka na uione kesho ambayo umeiona katika picha fulani. Adui anakukatisha tamaa kwa maneno mengi. Kuna ajali mbalimbali zimetokea za maisha ya kiroho zikakatiza ndoto zako. Bado liko tumaini kwa kumwangalia Mungu awezaye kuganga majeraha ya nafsi yako, awezaye kukufanya upya na kukufanya utembee. Mungu anayeweza kufungua mlango uliofungwa kwa namna yoyote ile, yeye yuko tayari kukurehemu mchana wa leo. Tukiwa mbele za Bwana, tukiendelea kumwimbia Mungu wimbo huu, hebu pata nafasi ya kusogea hapa mbele. Pokea sifa, oh Bwana, pokea sifa, oh kweli jina lako litukuzwe. Pokea sifa, Bwana Yesu, jina lako Yawe. Pokea sifa, Bwana Yesu, jina lako Yawe. Watumishi wa Mungu karibia hapa. Niombe tusogee hapa tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Uliumba mbingu na nchi, nasi leo tunakutukuza Bwana. Nasema pokea sifa Bwana Yesu,
Mungu mwenye uweza, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa mchana huu wa leo. Watoto wako wamejimimina na kujiachilia mbele zako, wamekuja chini ya msalaba wa Golgotha wakijua ya kwamba kwa akili zao na mawazo yao na nguvu zao hawawezi, na ndiyo sababu wa baba hawa na wamama hawa Wanahitaji neema yako katika haja za mioyo walionayo. Wako hapa wengine wana shida mbalimbali za maisha yao, wengine wana shida za kiuchumi, wengine wana shida za magonjwa, wengine wana mambo ya kifamilia. Wewe Mungu unayejua haja za mioyo ya watu wako, ninawaleta mbele zako kila mmoja mmoja, ukamguse kwa neema yako. Achilia uzima juu yao, achilia uponyaji juu yao, achilia nguvu mpya juu yao, leta tumaini jipya juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia uzima juu yao na uponyaji, leta nguvu mpya tena juu yao, achilia uzima wako juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Wingu lako pekee ndio litakaloponya.
Tenda Bwana, fungua mioyo yao
Wingu lako Bwana lishuke katikati ya shida, katikati ya tabu, katikati ya mahitaji, kwa jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, onekana kwa kila mmoja.
katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, sema na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo uliye hai.
Naenda kinyume na kila aina zote za maumivu katika kifua, katika mikono, iwe ni presha, kila aina yote ya uonevu wa adui, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Baba, ninamleta mtoto huyu hapa Yasini, Roho Mtakatifu Bwana aseme jina lako hai, jina lako siyelilika, jina lako siyelekwenda kukosekana, jina lako ambalo Bwana ni la ajabu.
Natangaza Efatha juu yako kuanzia sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Uhimidiwe Bwana uliye hai, uhimidiwe.
Nchi huwa napenda kuwaambia, usipokuwa na maono ya siku zako zijazo, huwezi kupangilia mambo yako vizuri na kumwomba Mungu kwa mpango. Unakuta kijana unaulizwa kwamba utaoa lini, alafu unatoa jibu la jumla tu, halina uchambuzi, unasema Mungu anajua. Hilo sio jibu sahihi. Mungu anajuaje? Kwani yeye anayeoa? Si wewe ndio unaoa? Niliwahi kuambia watu wa Nyakato hapa miaka ya 2002, jamii ya walimu mliokuwa kwenye kanisa hili, nikawaambia hivi, ukitaka kujiepusha na mshahara wa kuandamana ndio uongezeke, piga kitabu. Mnaokumbuka vizuri mnaweza kukumbuka maneno hayo, kwamba ukitaka uepuke kazi ya kufanya ambayo mpaka uandamane ndio watu wakulipe zaidi, ongeza elimu, ikiwezekana ziwe elimu za aina hata mbili tofauti au tatu. Sawa sawa jamani. Maana yake ujuzi unaleta mamlaka. Bwana sifiwe. Ukiwa na ujuzi fulani, nani atakuchezea? Kama naongea na kijana mmoja bado ana umri mdogo tu, miaka kama 40 hivi, ananiambia, mchungaji, mimi nilikataa kuishi maisha ya kunyanyaswa, na kwa sababu hiyo nikachukua hatua ya kusoma elimu mbalimbali. Akasema hapa nilipo nimepambana, nikasomea uhandisi wa ndege, najua kufungua injini ya ndege na kuifunga, lakini nilipoangalia sheria za nchi nikaona ni kali sana, nikitenda kosa moja nafungwa miaka 30, nikaachana nayo. Nikaingia kwenye ujenzi, najua kujenga nyumba kuanzia msingi mpaka kuwezeka. Nikamaliza hiyo, nikaingia kwenye mambo ya kompyuta, kwenye mambo ya IT, nikasoma nikamaliza. Sasa ananiambia hayo wakati huo anafanyia kazi nyumbani. Kukicha tu anaanua kompyuta yake anaweka hapo, anaanza kupokea maombi ya watu waliopata ajali na magari, wanaleta picha, analikagua gari, analiangalia, hili limeumia sana, linastahili kulipwa bima, imlipe huyu dola 20,000. Anaandika, anaandikia kampuni, mlipeni huyu kadhaa. Anamaliza masaa, yaani ni kazi ya kujiajiri. Ikifika jioni anakuambia mchungaji, nimemaliza masaa 10 hapa, nadai dola 500 kwa mwajiri. Kirahisi tu namna hiyo. Utamnyanyasa saa ngapi mtu wa jinsi hiyo? Unaamua wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo maisha. Na wasi vijana wa leo mlio na nguvu, dunia ambayo sisi tumeishi na wenye umri mkubwa zaidi yangu, tumeishi kwenye maisha tofauti sana na ya leo. Munakoelekea wapendwa, mambo yanazidi kufanyaje? Kubanana. Na kubanana huko kutahitaji maarifa mengi. Wengine tumeishi maisha ya gharama nafuu, naenda tu kulima siku 5 navuna gunia 60.
Nina uwezo wa kula miaka 4 bila kufanya kazi ya kulima tena. Lakini tunakokwenda hata ardhi ya kulima inapotea. Au namna gani wapendwa? Jipange sawasawa, vitu vinaendelea kubadilika. Kukosa maono, Mithali 29:18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Unapokosa maono hautajizuia, hautakumbuka hata kuweka akiba, hautakumbuka kufikiria kitu fulani, hautakumbuka kufanya jambo la siku zako zijazo. Na ninakupa angalizo hapa, kuishi bila maono hakukufanyi wewe ukwepe kuwajibika na matokeo mabaya ya siku zijazo. Wakati tunaokoka miaka 80 na kitu, tulikutana wapendwa wengi wanaishi kana kwamba Yesu anarudi jioni hiyo, lakini Yesu hajarudi mpaka leo. Kamwona mchungaji mmoja hata kufanya kazi alishakoma, kila kukicha ni safari tu. Mwisho nikamuuliza siku moja, una miezi mingapi umetoka nyumbani kwako? Miezi 6. Unapangaje maisha ya familia? Yesu alisema kesho itajisumbukia. Usielewe vibaya Biblia. Kuna mahali Yesu aliulizwa na watu maswali, sasa uyajue mazingira ya majibu yake. Kuna mahali Yesu aliulizwa na watu hivi, Bwana unakaa wapi? Yesu akamjibu yule mtu kwa sababu aliiona nia yake, akamwambia hivi, ndege wana viota na mbweha wana nini? Wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kulaza nini. Wakafikiri Yesu hakuwa na nyumba wala chumba cha kuishi wala nini. Yesu alimkwepa yule kwa sababu yule alikuwa ni mudandiaji wanaojiita chawa siku hizi. Sawa sawa jamani, anataka amfuatilie Yesu ili apate kitu. Lakini kuna watu wengine wawili wakamuuliza Yesu siku moja, alipowazungumzia mambo mazuri wakaona haitoshi kuishia naye barabarani, wakamuuliza hivi, Rabi, unakaa wapi? Biblia inasema akawachukua, njoni nanyi mtaona. Wakakaa kwake siku nzima. Sasa lazima uelewe Yesu hakuwa hohehahe. Mtu aliyekuwa na mavazi ya gharama hata alipokufa kuyachukua mmoja ilishindikana, mpaka kura zikapigwa. Alafu useme Yesu Bwana alikuwa masikini wa kutupa, hata pa kuweka kichwa hana. Hiyo ni stori iliyokwenda kando. Elewa, Yesu alijitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uelewe vizuri. Lakini jambo la pili ni kukosa uvumilivu. Kinachomfanya mtu ashindwe kufikia kesho yake ni pale anapofika mahali anakosa uvumilivu. Hili ni jambo ambalo linawakuta watu wote, vijana, lakini hasa watu wazima, wakina baba, wakina mama. Baba anashindwa kuvumilia, anapigwa na changamoto za maisha, mwisho anaanza kuona mke wake ndio mkosi unaomkwamisha asifanikiwe. Wanaanza kutuhumiana. Mama naye anasema, wewe baba huna mipango, tusingekuwa hapa tulipo leo. Kila mtu anatafuta mchawi. Badala ya kuvumilia na kumungoja Mungu na kujipanga upya, dhoruba zinapotokea watu wanaanza kujeruhiana kwa maneno. Mungu atusaidie sana. Sasa maisha ya namna hiyo yanamfanya mtu asiifikie kesho yake. Unapokosa uvumilivu, unakimbia hata yale uliyopanda kabla hayajaiva, unayaacha, wanakuja kuvuna wengine. Kuvumilia ni jambo la msingi. Lakini jambo jingine ambalo linaweza likakukwamisha kuifikia kesho yako ni kukosa kumtafuta Mungu. Nyakati ya Pili 15. Pale kuna watu ambao wakati fulani wakaacha kumtafuta Mungu katika Israeli, na walipokuwa wamekosa kumtafuta Mungu, matatizo yakawakumba, yakafadhaisha maisha yao, wakaharibikiwa na vitu vingi. Hebu Mama Balolo tusomee hapo 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, mpaka wa pili.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 15 Mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
15 ya Ya wako katika maombi, wakati fulani wameharibikiwa, ndipo wamepata shida, wakakumbuka. Roho wa Bwana akashuka akawaambia hivi, mkimtafuta Bwana atakuwa pamoja naye. Sababu za kuzungumza hivyo, Mungu anawaambia kwenye ule mstari wa 3 ya kwamba basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu
Wa kweli
wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akafanya nini?
akaonekana kwao.
Akaonekana kwao. Kuna mambo mengine, ndugu zangu wapendwa, ni ya mpaka uchukue hatua ya kumtafuta nani tu?
Mungu.
Utafute Mungu ndiye ayatatue. Kuna mambo unaweza ukawaeleza watu ukamaliza mabaraza na mabaraza, huna majibu. Lakini ukigeukia kumtafuta Mungu, akitokea yanatatuliwa. Mungu atusaidie sana. Na anayatatua kwa namna ya pekee. Lakini pia tatizo jingine linaloweza kukukwamisha usifike kwenye kesho yako ni kupungukiwa na imani. Unaruhusu mambo mengine yachukue nafasi ya kukusumbua na kukuharibia siku zako zijazo. Ebrania 12:14 Biblia inasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu wa haki ambao mtu asipokuwa nao hawezi kumwona nani jamani? Na tena akasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mtu akianza kuipungukia neema ya Mungu, imani na hama, uvumilivu unakwisha, mambo mengi mazuri ya kimungu yanaondoka, shina la uchungu, maisha ya utu wa kale na mambo ya hovyo yasiyompendeza Mungu yanapata nafasi. Na hapo sasa mtu anachopanda ni kuharibikiwa kila siku. Mungu atusaidie sana wapendwa. Ni muhimu uangalie sana hadi mambo yatakayokufanya ukwame kuifikia kesho yako usipoyashughulikia. Nimesema la kwanza kabisa, ukikubali kuishi bila mpangilio wa maisha, kwa maana ya kuwa na maono. Maono ni kuwa na plani ya muda mrefu ya siku zijazo. Unakuwa na mpango wa muda mrefu, na ili uyafikie lazima ulipe gharama. Mungu atusaidie sana. Gharama utakazozilipa ni pamoja na kukubali kuumia. Mimi nilipookoka na Mungu akaniita kumtumikia, niliomba Mungu siku moja nikatamani lazima huduma yangu nitumikie Mungu, si kwa kabila langu lenyewe peke yake na mahali pengine. Na sasa ninachopaswa kufanya, lazima nipanue ufahamu wangu nikasome.